بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا فيه. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo tarehe 3 mwezi Jumada Thani mwaka 1447, ambapo ni sawasawa na tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2025, insha Allah taala. Katika kikao chetu cha 12 juu ya darsa ya kitabu Sunna cha al-Imam al-Barbahari rahimahullah taala. Kwa mujibu wa chapa yangu leo tutakuwa tunaanza na kauli ya 95. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala fi kitabihi Sharh as-Sunnah: wa'lam anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala: sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida wa hiya al-jamaa. Qila man hum ya Rasulullah? Qala ma ana alayhi al-yawma wa ashabi.
Allahu musta'an. Katika kauli ya 95 sema muallifu rahimahullah ta'ala, sema wa'lam, tambua ewe Muislamu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume swala na salamu ziwe juu yake amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sataftariqu ummati ala 73 firqatan, utagawanyika umma wangu makundi 73, kulluha fi nnari, makundi yote katika hayo 73 yataingia motoni, yataingia motoni, maana yake yatastahiki adhabu ya Allah, illa wahidatan, isipokuwa kundi moja tu katika hayo, wa hiya aljamaatu, nalo kundi lenyewe ni lile litakalokuwa katika jamaa ya Waislamu, litakalokuwa katika jamaa ya Waislamu. Qila, masahaba pia hawakuelewa maana ya jamaa, ilibidi aulizwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hum ya Rasulullah, hiyo jamaa ni wakina nani hiyo Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema ma ana alayhi al-yawm, jamaa ni ule Uislamu ambao ninao mimi leo, wa ashabi, na masahaba zangu. Katika hii hadithi yaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewatakasa masahaba zake kutokamana na kuzusha katika dini au kugundua mambo mapya katika dini. Ndio maana alisema kwamba watakaosalimika ni wale watakaofuata Uislamu wangu mimi au masahaba. Na kwa ajili hii ndio sisi tukawa tunawahamasisha watu kufuata Uislamu huu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesema watakaosalimika ni wale watakaorudi kwenye Uislamu wake, watakaofuata manhaji yake, njia yake katika da'wa, katika miamala, katika matendo, katika uvaaji, katika utembeaji, katika kuishi na watu. Hivyo ndio yatakikana ambavyo watu waishi, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na masahaba. Lakini kadhalika yatakikana tutambue jambo moja, kwamba jambo la kufarakiana si jambo la Waislamu, bali kufarakiana ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Lakini wapo wanaosema kwamba Faraqiana ni rahma, ni rahma ya Allah. Sisi hatukatai hili kwamba ni kweli faraqiana ni rahma ya Allah, lakini rahma ya Allah kwa wale ambao Allah amewarehemu, ambao ni ahli sunna, ambao watafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah jalla wa ala anasema katika Ali Imran 103, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni kwa kamba ya Allah nyote wala msifarakiane. Na wanawachuoni hapa wanatafsiri kwamba hablullahi alkitabu was sunna, kamba ya Allah hapa ni kitabu na sunna. Lakini kadhalika Allah aliwabeza wale ambao wameigawa dini yao makundi makundi. Ukiwaambia kwamba ndugu zangu turudi katika kitabu na sunna tuungane, wao wanajitoa. Katika An'am aya 159 Allah anasema innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale ambao wameigawa dini yao, wakanu shi'an, wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, Muhammad wewe si katika wao kwa chochote kile, uhusiki na wao kabisa, wala hutoulizwa kuhusu wao. Innama amruhum ila Allah, hakika hao hukumu yao wataikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, kisha Allah atawajulisha, atawafahamisha yale waliokuwa wakiyafanya, yale waliokuwa wakiyazusha. Ukisoma katika Ali Imran 105 Allah jalla wa ala anasema wala takunu kalladhina tafarraqu, wala msiwe kama wale ambao wamefarakiana, wakhtalafu, na wakakhtilafiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kuwajilia ubainifu. Ubainifu umekuja katika kitabu na sunna, lakini wao pamoja na kuwepo kitabu na sunna bado tu wanafarakiana. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hao watapata adhabu kali, adhabu kubwa. Lakini kadhalika kusoma katika Al-An'am aya 153 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman, hakika hii njia yangu ni njia iliyonyooka, fattabi'uhu, basi fuateni hiyo, wala tattabi'u subula, wala msifuate vijichochoro. Kufuata njia iliyonyooka ambapo Mtume ameitafsiri kuwa ni kitabu na sunna, hilo ni jambo mahmudun, ni jambo ambalo limesifiwa, na akabeza watu kufuata vikundi visivyoeleweka ambapo vimeacha mwenendo wa kitabu na sunna. Fatafarraqa bikum an sabilihi, kifuata vijichochoro vitakufarakisheni na mtaiacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Sheikh Salih Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala wakati akiyatafsiri haya maneno akasema, fala yajuzu tafarruqu, haijuzu kufarakiana, wal ikhtilafu, na kukhtilafiana, tabaan lil ahwa, kwa sababu tu ya kufuata matamanio ya nafsi, au taqlidan lil aba, au kwa sababu ya kuwaiga wale mababa waliotangulia. Mtu akasema kwamba jambo hili bwana sisi kuliacha ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu mababa zetu tuliwakuta katika hili, wal ajdadi, na wale mababu, au taqlidan lilyahudi wan nasara, au mtu akafanya hivyo kwa sababu ya kuwaiga Mayahudi na Wakristo. Idh, kwani al-ikhtilafu la yajuzu fi umuri al-aqidati, kukhtilafiana hakujuzi katika mambo ya kiitikadi, hakujuzu kabisa. Mambo ya kiitikadi yabaki vile vile na ambavyo imeshuka, wa usuli dini, na misingi ya dini. Wa innama yajibu al-ittifaqu wal-ijtima'u alayhi, kwa hakika hayo ni katika mambo ambayo yatakikana Waislamu wakubaliane na wakusanyike katika jambo moja, mambo ya kiitikadi, wabaki hapo. Wa amma al-ikhtilafu fi al-masail al-fiqhiyya, ama kukhtilafiana katika mambo ya kifiqhi, fahadha yahsulu, hilo ni jambo laweza likatokea. Walakin, lakini sasa yajibu ar-rujuu ila ma qama alayhi dalilu min al-aqwal, pamoja na kuwepo ikhtilafu katika mambo ya kifiqhi, yatakikana watu warudi juu ya yale ambayo yamesimama katika dalili, min al-aqwali, katika kauli. Kwa nini? Qala ta'ala, Allah ametupa mwongozo, anasema fa in tanaza'tum fi shay'in, Ikiwa mtazozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allah, basi jambo hilo lirudisheni katika kitabu cha Allah warasuli, kadhalika lirudisheni katika sunna. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli mnamwamini Allah na kumwamini na kuamini siku ya mwisho. Allah jalla waala akaambatanisha kumwamini yeye na kufuata kitabu chake na sunna. Kwa nini? Au maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yule ambaye hatofuata kitabu na sunna hatohesabika kwamba amemwamini Allah sawa sawa. Dhalika khairun, kurudisha mizozo yenu katika kitabu na sunna, jambo hilo ni bora kwenu, wa ahsanu ta'wilan, pia ni tija iliyokuwa nzuri. Jambo hilo litaleta na tija nzuri. Kwa ajili hiyo sisi tunasema kwamba kukhtilafiana katika mambo ya kiitikadi jambo hilo halijuzu. Kwa nini? Lianna alaqidata tawqifiyatun, kwa sababu masala ya kiitikadi ni mambo yanayohitajia dalili. Laisat mahalla ijtihadi, si sehemu ya mtu kuleta jitihada kwamba sisi tunaona hivi. Hapana, si hivyo. Wa amma fi masail alfiqh, ama katika masala ya fiqh walistinbati, na mambo ya kutoa dalili au kutoa hukumu katika dalili, fa kullun, kila mmoja yajtahidu, anajitahidi kivyake, wayastambitu, na anatohoa ahkamu katika dalili zilizokuja, min ahli alilmi almuahilina lilijtihad, kutoka kwa wasomi ambao wanastahiki, wamefikia daraja la wao kujitahidi. Waqad yakhtalifuna fi wujuhati nadharihim, wanaweza wakatofautiana kweli wanawachuoni katika upande wa mitizamo, walakin la yabqauna ala al-ikhtilaf, lakini kilichokuwa sawa haitakikani wabaki katika ile mizozano, bal yarji'una ila kitabillahi wa sunnati rasulih, isipokuwa yatakikana warudi katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faman kana ma'ahu dalilu, yule atakayekuwa na dalili, tabi'uhu, ndio yatakikana wote wamfuate yeye. Wa akhadhu biqawlihi, na wachukue kauli yake. Wataraku ra'yahum, na watakiwa waache zile rai zao. Hadha madhhabu ahli sunnati wal jamaa, hii ndio njia ya watu wa sunna na ndio njia ya watu wa jamaa. Wa hadha alladhi arsadana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ilayhi, na jambo hili ndio jambo ambalo Mtume sisi ametuongoza kwenye jambo hilo kwamba mtakapozozana rudini kwenye kitabu na sunna, kisha yule mwenye kauli ya sawa, dalili imekuja kwenye Qur'ani au sunna, ndio atakikana tumfuate. Ama an taqula, ama wewe ujisemee tu kwamba utruku nnasa, waacheni watu bwana, kullun yakhudhu bira'yihi, kila mmoja afuate rai yake. Wewe ukiona hili lafaa, mwingine akaona alifai, basi kila mmoja afuate anavyotaka, kila mmoja akasema hivyo. Wakhtilafu al-ummati rahmatun, kutofautiana umma bwana, hii ni rahma ya Allah, kama yakulun, kama wanavyosema baadhi ya watu. Fanaqulu, sisi tunasema kuwajibu, hadha batilun, jambo hili ni batili, na kwamba kila mmoja afuate msimamo wake. Hapana, yatakikana turudi kwenye dalili. Allahu jalla wa ala yaqul, Allah anasema wala yazaluna mukhtalifin, hawatoacha kutofautiana, kukhtilafiana, illa man rahima rabbuk, isipokuwa yule ambaye Allah amemrehemu. Maana yake aliyemrehemu Allah, hata kama amehtilafiana lazima atarudi kwenye dalili. Fadalla qawluhu, ikajulisha hii kauli ya Allah jalla wa ala aliposema illa man rahima rabbuk, ala anna alladhina rahimahumullah lam yakhtalifu. Kauli hii yaonyesha kwamba wale ambao Allah amewarehemu hawatokhtilafiana, hata kama wametofautiana hawatokhtilafiana. Kwa nini? Kwa sababu watarudi katika dalili. Wa ala anna al-ikhtilafa adhabun wa laysa rahmatan, na kwamba ikhtilafu ni adhabu, sio rahma. Arrahma, kwa sababu arrahma, rahma ya Allah lilladhina lam yakhtalifu, itakuwa kwa wale ambao hawakutofautiana. Wa in ikhtalafu, na ikiwa watatofautiana, raja'u ila alkitabi was sunnati, watarudi kwenye kitabu na sunna. Fa akhadhu bisahihi, watachukua kauli ambayo ni sahihi, wataraku alkhata, na wataacha yale makosa. Hadhihi tariqatu ahli sunnati wal jamaa, hii ndio njia ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo kama mnasikia kwamba wa sunna bwana watukana watu, Matusi yenyewe ndio haya, kuambia watu acheni rai ambazo hazipo kwenye dalili, rudini kwenye kitabu na sunna, njoeni tumezozana, njoeni tusuluhishane kupitia kitabu na sunna. Hayo ndio matusi yenyewe. Watukana kweli kweli wale, kwa sababu tunasoma kauli za Allah, kauli za Mtume na kauli za masahaba. Hayo ndio matusi yenyewe. Naam, wasa.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: هكذا كان الدين إلى خلافة عمر بن الخطاب رضي الله عنه الجماعة كلها، وهكذا في زمن عثمان. فلما قتل عثمان رضي الله عنه جاء الاختلاف والبدع، وصار الناس أحزابا وصاروا فرقا، فمن الناس من ثبت على الحق عند أول التغيير وقال به وعمل به ودعا الناس إليه.
Allahu akbar. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, sema hakadha, kama hivyo tulivyoeleza hapo kwenye hiyo kauli iliyopita, kana dinu ila khilafati Umar ibn al-Khattab, dini ndio ilivyokuwa. Watu walikuwa wakizozana wanarudi kwenye dalili, haya wanaendelea. Haina maana kwamba wakizozana basi wewe utajua mwenyewe na mimi nitajua mwenyewe bwana, maadamu kila mmoja afuate rai yake. La, hivyo ndio dini ilikuwa tokea mpaka wakati wa Umar, ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab baada ya kufa Mtume. Aljamaatu kulluha, jamaa yote ilikuwa ni kitu kimoja. Waislamu wote walikuwa ni kitu kimoja, hawakutofautiana kabisa kwamba huyu anakunuti swala ya fajiri, mimi sikunuti. Hawakuwepo hayo mambo, hayakuwepo kabisa. Huyu akisoma akiswali anasema bismillah kwa sauti, huyu asemi, hayakuwepo hayo mambo. Wa hakadha fi zaman Uthman, hivyo hivyo dini ilikuwa wakati wa Uthman ni kitu kimoja, Waislamu wanafuata kauli moja tu. Falamma kutila Uthman radhiyallahu anhu, wakati alipouliwa Uthmani, radhi za Allah zimfikie, jaa al-ikhtilaf, hapo sasa ndo tofauti zikaanza hapo, walbid'a, na uzushi pia ukaanzia hapo. Wasara an-nasu ahzaba, watu wakawa makundi makundi, wasaru firaqan, na wakawa wamegawanyika gawanyika. Famina nnasi, wapo miongoni mwa watu, man thabata ala alhaqi, ambao walithibiti katika haki, wakabaki katika haki, inda awali taghyir, tokea mwanzo wa mabadiliko wakabaki katika haki. Waqala bihi, wao wakazungumza kupitia hiyo haki, waamila bihi, na wakafanya wakamwabudu Allah kupitia hiyo haki, wadaa nnasa ilayhi, na wakawalingania watu kwenye hiyo haki. Wala haitakikani useme kwamba haiwezekani bwana, wale hawapo katika haki, si watu fulani hawapo katika haki. Kila mmoja nyinyi mwamsema kwamba nyinyi peke yenu ndio mpo katika haki. Sasa kama sisi hatuko katika haki, tajieni waliopo katika haki. Kwa nini? Kwa sababu Mtume ashasema kwamba umma wake utagawanyika makundi 73. Na hayo makundi 73 si makundi kati kwamba labda dini sijui Wakristo sijui wapagani sijui wengine Mayahudi sijui nani, la, hayo makundi 73 ni katika Waislamu. Kisha Mtume akasema kulluha finnari, yote yataingia motoni. Anajua ni Waislamu watakaogawanyika ni Waislamu, lakini wataingia wapi? Wataingia motoni. Kwa nini waingie motoni na ni Waislamu? Ndio ujue kwamba jambo la kuzusha katika dini ni jambo kubwa sana ambalo Allah hatomsamehe mtu. Wapo ambao wana bid'a kubwa kubwa mukafira, wapo wenye bid'a ndogo ndogo ambao wengine bid'a zao zinawatoa katika ukafiri, Uislamu moja kwa moja zinawatia katika ukafiri kama walivyo Mashia na wengineo. Lakini wapo ambao bid'a zao haziwatoi katika Uislamu, lakini wanazingatiwa kuwa ni watu waovu. Pia hao lazima wataadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kukaa na kusema kwamba kila mmoja mwamtoa Mtume si ashasema kwamba kuna kundi moja litasalimika, ni kundi lipi? Haya, tulitafute sasa. Je, ni maibadhi? Hapana. Kwa nini sio maibadhi? Maibadhi tuna historia ya kuanza kwao. Ni mashia? Hapana, sio mashia. Kwa nini mashia hawakuwepo wakati wa Mtume? Maibadhi hawakuwepo wakati wa Mtume. Je, waliokuwepo wakati wa Mtume ni nani? Waliokuwepo wakati wa Mtume ni wale ambao walikuwa wakifuata Qur'an Na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hao ndio walikuwepo katika mkono. Na sisi tunalazimisha watu kufuata vitu hivyo, ndio maana tunawarudisha kwenye Uislamu huo ili watu wasalimike, wakutane na Mola wao hali ya kuwa amewaridhia. Lakini uadui tunaokutana nao ni uadui mkubwa sana, kwamba hawa bwana kazi yao wao kutukana watu tu, kila kitu wao ni haramu. Tunakataza ushirikina, tunakataza bid'a, khalas. Huo ndio uadui mkubwa ambao tunakutana nao. Naam, wasa.
قال رحمه الله تعالى: فكان الأمر مستقيما حتى كانت الطبقة الرابعة في خلافة بني فلان، انقلب الزمان وتغير الناس جدا، وفشت البدع، وكثر الدعاة إلى غير سبيل الحق والجماعة، ووقعت المحنة في كل شيء لم يتكلم به رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أحد من الصحابة.
Aywa, anasema الشيخ رحمه الله تعالى fakana al-amru mustaqiman, lilibaki jambo kuwa ni lenye kunyooka, dini ikawa ni yenye kunyooka, hatta kanat tabaqatu rabi'a, mpaka tabaka la nne lilipokuja, fi khilafati bani fulani, katika ukhalifa wa bani fulani, hakuwa tatu. Inqalaba az-zaman, hapo sasa zama zikabadilika, zikageuka sana. Wataghayyara an-nasu jiddan, na watu wakabadilika sana. Wafashatil bid'u, na bid'a zikaenea. Wakathura ad-du'atu ila ghairi sabili al-haqqi wal jama'ati, hapo sasa walinganizi ndio wakakithiri sasa, wale ambao wanawalingania watu kinyume na njia ya haki na kinyume na jamaa. Wa waqa'ati al-mihnatu, na fitna ikatuka hapo, fi kulli shay'in, katika kila kitu. Lam yatakallam bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika kila kitu ambacho hakukizungumza kitu hicho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala ahadun min as-sahaba, wala yoyote katika masahaba. Wa wao sasa walipokuja hapo ndio fitna zikaanza sasa, na migawanyiko ikaanza hapo na mipasuko, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Na ndio maana sisi tunawataka Waislamu warudi katika zile karne tatu bora. Kwa nini? Kwa sababu hapo mwanzo katika hizo karne tatu bora hakukuwa na machafuko kama haya, hayakuwepo kabisa, mpaka ukhalifa, wale makhalifa wakubwa ulipoisha, wakaja wengine huko mbele. Hapo sasa ndo kila mmoja akaota mapembe sasa, akajiona kwamba ana uwezo wa kuanzisha jambo. Allahu almusta'an. Wasi.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: ودعوا إلى الفرقة، وقد نهى الله عز وجل عن الفرقة، وكفر بعضهم بعضا، وكل دعا إلى رأيه وإلى تكفير من خالفه، فضل الجهال والرعاع ومن لا علم له، وأطمعوا الناس في شيء من أمر الدنيا، وخوفوهم عقاب الدنيا، فاتبعهم الخلق على خوف في دينهم ورغبة في دنياهم.
Allahu almusta'an. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wada'u ila alfurqati, hawa wakawalingania watu kwenye kufarakiana. Waqad naha Allahu azza wa jalla 'anil furqati, na hali ya kuwa amekataza Allah subhanahu wa ta'ala kufarakiana. Wakaffara ba'dhum ba'dan, wakawakufurisha baadhi moja kuikufurisha baadhi nyingine. Wa kullun, na kila mmoja, ay wa kullu wahidin daa ila ra'yi, na kila mmoja akawalingania watu kufuata rai yake. Wa ila takfiri man khalafahu, na kumkufurisha yule atakayempinga. Fadalla aljuhalu, wakawa wale wajinga, waru'au, na wale wasioshughulika na elimu, Wa man la ilma lahu, na wale ambao hawana elimu kabisa. Wa atma'u an-nasa fi shay'in min amri dunya, na wakawapa watu matumaini zaidi katika mambo ambayo ni katika mambo ya dunia. Wakhawafuhum iqaba dunya, wakawaogopesha kunako adhabu ya duniani, kwamba atakaye tukhalifu tutamfunga, kwa sababu ndo walikuwa wengine wana utawala, wengine wana dola. Fattaba'ahum alkhalqu ala khawfin fi dinihim, kuna baadhi ya waja wakawafuata hao kwa sababu ya kuogopea wao juu ya dini yao, wa raghbatin fi dunyahum, na kwa sababu tu ya mapenzi ya kuipenda dunia yao. Hapo sasa ndipo kulipokuwa na fitna kubwa sana. Allahu musta'an. Na ndipo Al-Allama Salih Al-Fawzan anaposema wa qawluhu, qawli yake, wa kullun da'a ila ra'yihi wa takfiri man khalafahu, hadhihi simatu ahli ad-dalali, hii ndio alama ya watu wapotevu, kuwakufurisha na kuwabidaisha watu wa haki. Qala ta'ala, sema Allah aliyekuwa ametukuka, fataqatta'u amrahum, jambo lao likagawanyika, bainahum zubura, baina yao kila mmoja alikuwa akiandika vitabu, kullu hizbin bima ladayhim farihun, na kila mmoja katika wao alikuwa akijiona kwamba wao ndo wako sawa. Zuburan yani kutuban, zuburan maana yake ni vitabu, yualifuna kutuban wa hadha waqi'un, wakawa wanaandika vitabu, na hii ndio hali halisi ilivyo. Yualifuna alkutuba linusrat madhhabihim wa hizbihim, wakawa wanaandika vitabu na kunusuru madhehebu yao na uhizbi wao. Wayafrahuna bima hum alayhi, na wao wanafurahi, wanaona kwamba wako sawa juu ya yale waliokuwa nayo. Hum law kanu ala jahlin, wao hata kama wakawa katika ujinga, la rujia annahum yarji'un. Shekhe anasema kwamba hum law kanu ala jahli, kwamba wao laiti wangelikuwa kwamba wanafanya hayo mambo kwa ujinga, si kwamba wengine hawajasoma, wamesoma lakini wanafanya kusudi. Na laiti ingelikuwa wanafanya kwa ujinga, la rujia annahum yarji'un, pangetarajiwa kwamba hawa ipo siku watarudi, lakini huwezi kuwatarajia hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajikuta wana elimu. Lakinnahum farihuna bima hum alayhi min al-batil, lakini wao wanayafurahia yale ambayo wanayo katika batil. Wayataqidunahu haqqan, na wanaamini kwamba hiyo ndio haki. Wa hadhihi uqubatu min Allah lahum, na hiyo ni adhabu kutoka kwa Allah juu yao. Allah ameamua kuadhibu, kuwasalitisha hao, akawa hajawapa taufiki kufanya tauba kwa sababu wanajiona wapo katika haki. Naam.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصارت السنة وأهل السنة مكتومين، وظهرت البدعة وفشت، وكفروا من حيث لا يعلمون من وجوه شتى، ووضعوا القياس، وحملوا قدرة الرب وآياته وأحكامه وأمره ونهيه على عقولهم وآرائهم، فما وافق عقولهم قبلوه، وما خالف عقولهم ردوه، فصار الإسلام غريبا وسنة غريبة، وأهل السنة غرباء في جوف ديارهم.
Allahu almusta'an. Kisha anasema kwamba fasarat sunnatu, ikawa sunna, wa ahlu sunnati, na watu wa sunna, maktumin, ni watu ambao wamefichwa, wamefichikana, hawaonekani kabisa. Wa dhaharat bid'at, bid'a zikadhihiri, wafashat, na zikaenea, wakaffaru min haythu la ya'lamun, Min wujuhin shatta, wakakufulisha kwa njia ambayo hawaijui katika njia tofauti tofauti. Wa wadha'u alqiyasa, na wakaweka kiasi katika mambo ya itikadi. Wahamalu qudrata rabbi wa ayatihi, na wakachukulia ule uwezo wa Allah na miujiza yake, wa ahkami na hukumu zake, wa amrihi na amri yake, wa nahyi na makatazo yake, ala uqulihim, wakaviweka katika akili zao, wa araihim na rai zao. Fama wafaqa uqulahum amiluhu, kile kitakachowafikiana na akili zao wanakikubali. Wama khalafa uqulahum radduhu, na kile ambacho kimekwenda kinyume na akili zao wanakiradi, wanakirejesha. Fasara alislamu ghariban, Uislamu ukawa ni mgeni. Wasunnatu gharibatan, na sunna pia ikawa ni ngeni. Wa ahlu sunnati ghurabaa fi jawfi diyarihim, na kadhalika watu wa sunna wakawa ni wageni ndani ya miji yao. Allahu musta'an. Jambo likabadilika baada ya kwamba katika karne zile tatu bora ahli sunna ndo walikuwa wamedhihiri na kuonekana na jambo lao lina nguvu. Baadaye, baada ya watu kuanza kuzusha na kuingia katika bid'a na kuacha sunna, jambo likageuka, ahli sunna ikawa hawaonekani kabisa. Wanaoonekana ni wale wazushi, wana nguvu, wana madola, wana kadha. Jambo likawa hivyo, na ndio maana hapo sasa Uislamu ukaja ukaonekana mgeni, na ndio wanawachuoni wakaja wakapambana juu ya kuwarejesha watu katika mfumo wa wale waliokuwa mwanzo, kwa sababu mwanzo jambo lilikuwa limetulizana, ilikuwa jambo halina longolongo ya aina yoyote, watu wakifuata sunna, wakifuata watawala wao, wakifuata jamaa, wakifuata Qur'ani, wote wapo katika jamaa moja sallallahu alaihi wasallam. Na hilo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelieleza kwamba bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Sahaba walimuuliza manil ghuraba ya Rasulullah, akasema alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Akasema kwamba Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni, lakini pia ugeni huu utarudi kama ulivyokuwa mwanzo. Kwa ajili hiyo basi kheri na pepo wataipata wale watakaopatwa na ugeni. Mtume akaambiwa ni nani hao? Akasema alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, ni wale wanaotengeneza, wanaosafisha mazingira pale ambapo watu wakiharibika au wakiharibu. Watu wakiharibu, wao wanakuja kunyoosha kwamba jamani, watu fulani ni wazushi, usawa ni huu. Hivyo ndio inavyotakikana katika Uislamu. Naam.
Qala rahimahullahu ta'ala wa'lam anna al-mut'ata mut'ata an-nisa'i wal-istihlala haramun ila yawm al-qiyamah.
Naam. Kisha anasema katika kauli ya 96, anasema rahimahullah ta'ala, wa'lam, huwa ewe Muislamu, anna almut'ata, hakika ndoa ya muda, anna almut'ata, hakika ndoa ya muda, ndoa ya mkataba, kuwafanyia mkataba katika ndoa wanawake, walistihlala, kadhalika kujihalalishia mke, ushamwacha talaka tatu au umemwacha ikawa si halali kwako kumuingilia au kumuoa tena mpaka aolewe na achike, wewe ukaenda kujihalalishia. Tulitoa maelezo katika moja darasa ya hii ya Sharh Sunna, asema haramun ila yaum alqiyama, ni haramu jambo hilo mpaka kiyama kitakapo simama.
Qala rahimahullahu ta'ala wa'rif li bani Hashim fadlahum biqarabatihim min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa'rif fadla Quraish wal arabi wa jami'il afkhadh fa'rif qadrahum wa huquqahum fil islam wa mawla alqawmi minhum wa ta'arraf lisa'iri an-nas haqqahum fil islam.
Naam, asema.
Rahimahullah ta'ala sema wa'rif li Bani Hashim fadlahum, takiwa utambue wewe ubora wa kabila la Banu Hashim, familia hii ya Banu Hashim, hawa Makuraishi hawa, tambua liqarabatihim min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa ukaribu wao na Mtume swalla na salamu ziwe juu yake. Wa'rif fadla Quraish, na utambue ubora wa Makuraishi wenyewe, familia ile ya Banu Hashim, pia utambue kabila la Kikuraishi yenyewe, wal Arabi, na utambue ubora wa Waarabu, wa jamii al-afkhadh, na koo zote. Fa'rif, tambua qadarahum, nafasi yao, wa huquqahum fil Islam, na haki zao katika Uislamu. Wa maula alqaumi minhum, na mwacha huru wa watu katika wao. Wa maula alqaumi minhum, na mwacha huru wa watu katika wao. Wataarraf lisairi nnasi haqqahum fil Islam, natakikana utambue vile vile watu wengine na watu wengine pia haki yao katika Uislamu, kwamba kila mmoja katika Uislamu ana haki yake katika Uislamu. Naam.
Qala rahimahullahu ta'ala: wa'rif fadla al-ansari wa wasiyata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fihim wa ala ar-rasuli fala tasubbuhum wa'rif fadlahum wa karamatihim wa jiranahu min ahli al-madinati fa'rif fadlahum.
Nasema wa'rif fadla al-ansari, lakini pia takikana utambue ubora wa ansar, wa wasiyata Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fihi, na wasia wa mtume juu yao. Wa ala rasul, pia utambue fadhila za watu wa mtume. Fala tasubbuhum, siwatukane hao. Hapa hii ni radi kwa mashia. Wa'rif fadlahum, natambua ubora wao, wa karamati, na utukufu wao. Wa jiranahu min ahli almadinati, na yule aliyekuwa jirani katika watu wa Madina. Wa'rif fadlahum, tambua ubora wao. Naam.
Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: wa'lam anna ahla al-ilmi lam yazalu yarudduna qawla al-jahmiyya hatta kana fi khilafati bani Abbas تكلمت الرويبضة في أمر العامة وطعنوا على آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخذوا بالقياس والرأي وكفروا من خالفهم.
Anasema rahimahullah ta'ala, wa'lam, tambua wewe Muislamu, anna ahla al-ilmi, kwamba hakika ya watu wa elimu, lam yazalu yarudduna ahla al-jahmiyyah, hawakuacha kuwa ni wenye kuwarudi majahmiya, wafuasi wa al-Jahm ibn Safwan, hatta kana fi khilafati Bani al-Abbas, mpaka ilipofikia wakati wa ukhalifa wa Bani al-Abbas. Takallamat ar-Ruwaybidha, ilipofika hapo wakazungumza wale watoto wadogo ambao hawana elimu, wapumbavu wale, fi amri al-aam, katika mambo ya ujumla, yani katika mambo ambayo yanahitajika wazungumze watawala au wanawachuoni wakubwa, wanazungumza watu wadogo wadogo ambao ni mamumbu. Watanu ala athari rasul sallallahu alayhi wasallam, wakazibeza hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake. Wa akhadhu bilqiyas, na wakachukua qiyas katika mambo ya kiitikadi, warai, na wakachukua rai zao. Wakaffaru man khalafahum, na wakawakufurisha wale ambao waliwakhalifu, wakawatia katika ukafiri. Sheikh Salih Al-Fawzani anasema al-Jahmiyatu sabaqa ta'rifuhum, Jahmiya tumekwisha waeleza annahum, kwamba wao atba'u al-Jahm ibn Safwan, ni wafuasi wa al-Jahm ibn Safwan alladhi nashara al-maqalata al-qabihata, ambaye yeye ndo alieneza maneno machafu fi anna al-Qur'ana makhluqun, kwamba Qur'ani ni kiumbe.
Wajahara binafi asma'illahi wa sifatihi, kadhalika akaja kukanusha majina ya Allah na sifa zake. Waqala bil irja'i, na akaleta msimamo wa irja. Walahu madhhabun khabithun, na ana madhhabu mbaya kabisa. Faatba'uhu, wafuasi wake, yusammauna bil jahmiyyah, wanaitwa jahmiyya nisbatan ila al-jahm, kwa sababu ya kuwanasibisha kwa Jahm. Sisi tuliitwa salaf kwa sababu ya kunasibishwa kwa wema waliotangulia. Walillahi alhamd wal minna. Aya, wasi.
قال المؤلف رحمه الله: فدخل في قولهم الجاهل والمغفل والذي لا علم له، حتى كفروا من حيث لا يعلمون، وهلكت الأمة من وجوه، وكفرت من وجوه، وتزندقت من وجوه، وضلت من وجوه، وتفرقت وابتدعت من وجوه، إلا من ثبت على قول رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمره وأمر أصحابه، ولم يتخطى أحدا منهم، ولم يجاوز أمره ووسعه ما وسعه، ولم يرغب عن طريقتهم ومذهبهم، وعلم أنهم كانوا على الإسلام الصحيح والإيمان الصحيح، فقلدهم دينه واستراح، وعلم أن الدين إنما هو بالتقليد، والتقليد لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم.
Naam. Kisha anasema rahimahullah ta'ala, fadakhala fi qawlihim aljahil, katika kauli yao au maneno yao walioyatamka kwamba Qur'an imeumbwa sijui kadha, akaingia mtu mjinga, walmughaffal, na mtu aliyeghafilishwa, walladhi la ilma lahu, na yule mbumbu mzungu wa reli ambaye hana elimu, hatta kafaru min haythu la ya'lamun, mpaka walifikia daraja la kukufuru bila kujijua. Fahalakatil ummatu min wujuhi, umma ukahangamia katika njia tofauti tofauti. Wakafarat min wujuhi, na wakakufuru katika njia tofauti tofauti. Watanzandaqat min wujuhi, na wakaingia katika unafiki, Uyahudi katika njia tofauti tofauti. Wadallat min wujuhi, na wakapotea katika njia tofauti tofauti. Watafarraqat wabtada'at min wujuhi, wakatofautiana na wakazusha katika njia tofauti tofauti. Illa man thabata ala qawli rasulillah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa yule ambaye alithibiti katika kauli ya Mtume sala na salamu ziwe juu yake, wa amrihi wa amri ashabihi, na amri ya Mtume akathibiti katika amri ya Mtume na amri ya masahaba zake. Walam yatakhatta ahadan minhum, wala hakujichanganya yoyote katika wao, hajichanganya na wale watu waovu. Walam yujawiz amrahum, wala hakuna ambaye aliliacha jambo lake au kuliacha jambo lao. Wa wasi'ahu ma wasi'ahu, na akajitosheleza yeye na yale ambayo yaliwatosheleza wale wema waliotangulia masalafu. Walam yarghab an tariqatihim, wala hakuna hata mmoja katika wao ambao walikuwa katika haki alitamani na kupenda kuiacha njia yao kwa madhhabihim, na madhhabu yao. Wa alima annahum, na akajua yeye kwamba hakika wao masahaba kanu ala alislami sahih, walikuwa katika Uislamu sahihi, wal imani sahihi, na imani sahihi. Faqalladahum dinahu wastaraha, basi yeye akawaiga hao kwa dini yake, wastaraha, na akastarehe kabisa yeye, akabaki akiwa na raha mustarehe kwa sababu ya kubaki kwake katika sunna. Wa alima, na akajua, anna dina, hakika ya dini, innama huwa bitaqlidi, hakika ni kwa kuwaiga wale waliotangulia. Kama yafaa kuiga katika dini, basi wanaofaa kuigwa katika dini ni wale waliotangulia. Wataqlidu bi ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alitambua kwamba haki ya kuigwa ni haki ya masahaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam.
قال رحمه الله تعالى: ومن قال لفظي بالقرآن مخلوق فهو جهمي، ومن سكت فلم يقل مخلوق أو غير مخلوق فهو جهمي. وهكذا قال أحمد بن حنبل. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، إياكم محدثات الأمور فإنها ضلالة، وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا وعضوا عليها بالنواجذ.
Naam, nasema rahimahullah ta'ala, wa man qala, atakayesema lafdhi bilquran makhluqun, atakayesema mimi msimamo wangu ni kwamba Qur'ani ni kiumbe, fa huwa jahmiyun, huyo ni jahmi, wafuasi wa Jahmi ibn Safwan. Wa man sakata falam yakul, na yule atakayenyamaza akakaa kimya tu hakusema makhluqun au ghairu makhluqin, mimi bwana msimamo wangu sisemi kwamba Qur'ani imeumbwa wala sisemi kwamba Qur'ani haijaumbwa, huwa jahmi, yeye pia ni jahmi. Wa hakadha qala Ahmad ibn Hanbal, hivyo ndo alivyosema Ahmad ibn Hanbal. Kwa nini? Kwa sababu as-salaf kanu yaqulun al-Qur'an makhluqun, al-Qur'an ghayru makhluqin, kanu yaquluna as-salaf al-Qur'an kalamu Allah wa laysa makhluqan, Qur'ani ni maneno ya Allah, si kitu kilichoumbwa. Ilikuwa hawasemi tu kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, hawasemi hivyo, bali walikuwa wakiongeza kwamba sio kiumbe, kwa sababu ya kuwahalifu wale mabwana ambao wamekuja na hii fikra. Na huu ndio msimamo wa Imam Ahmad. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema innahu man ya'ish minkum ba'di, hakika mambo yalivyo, yule atakayeishi miongoni mwenu baada yangu, fasayara ikhtilafan kathiran, ataona tofauti nyingi sana katika dini. Fa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini basi na mambo ya kuzuliwa, fa innaha dalalatun, hakika mambo hayo ni upotevu. Wa alaykum bisunnati, alazimianeni na mwenendo wangu wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, alazimianeni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu ambao Allah amewaongoza. Wa'addu 'alayha bin nawajidh, na zingateni sunna zangu kwa meno ya magego, kiamini kwamba kile kilichoshikwa na meno ya magego si rahisi kukiachilia. Naam.
قال رحمه الله تعالى: واعلم أنه إنما جاء هلاك الجهمية أنهم فكروا في الرب عز وجل فأدخلوا لما وكيف، فتركوا الأثر ووضعوا القياس وقاسوا الدين على رأيهم، فجاءوا بالكفر عيانا لا يخفى، فكفروا وكفروا الخلق، واضطرهم الأمر إلى أن قالوا بالتعطيل.
Kisha anasema Sheikh rahimahullah ta'ala katika kauli ya 100 mujibu chapa yangu, sema wa'lam, tambua Muislamu, annahu inma jaa halaku jahmiyyah, hakika kulikuja kuangamia kwa Jahmiya au wameangamia Jahmiya, annahum fakaffaru, imekujaje? Fakkaru, ndivyo eh? Kuja fakaffaru hapa. Fakkaru fi rabbi azza wa jalla, walileta fikra kuhusiana na Allah jalla wa ala kwamba Allah wali faadkhalu lima, wakaingiza kwa sababu gani, kwa ajili gani, wa kaifa, vipi, wataraku al-athar, wakaacha au athara, wakaziacha zile athar za wema waliotangulia, wa wada'u al-qiyasa, wakaweka kiasi katika mambo ya kiitikadi, waqasu din ala ra'yihim, na wakawa wanaipima dini kwa mujibu wa rai zao. Waja'u bilkufri iyanan la yakhfa, wakaja na ukafiri wa wazi wazi ambao haufichikani. Fakafaru, wakakufuru, wakaffaru alkhalqa, wakawakufurisha viumbe vingine. Wattarahum al-amru ila an qalu bit-ta'til, vile vile jambo Likawazonga wao mpaka wakafika katika kuatilisha, kusokotoa zile asmaullahi wa sifati, majina ya Allah na sifa zake. Hilo likawapelekea wao kupindisha zile ayat ambazo zimekuja kuzungumzia sifa za Allah na majina yake. Mimi naona ishie hapa katika hii kauli ya 100. Insha Allah taala katika kikao kijacho tutakuja kuanzia kauli ya 101 insha Allah taala. Allahu a'lam, sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.